Mwendelezo tu wa kuhakikisha kwamba unapata kuyatazama, kuyasikia na kuyaona ambayo yanahusiana na michezo, na sehemu moja tu ambayo unaweza ukapata vitu hivyo ambapo ni M15 TV. Memorasa Sylvester hapa anazungumza, nyuma ya kamera ni Fabian, tukizungumza hapa na shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club Shabani Mpira Pesa, tukiwa hapa Magomeni kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo yanahusiana na michezo, na leo tutazungumza naye hapa mengi kweli kweli. Kumbuka mambo ambayo yanazungumzwa kimichezo ni mengi kuhusiana na uzinduzi wa jezi za Simba, imesalia siku moja, lakini pia kuna Simba Day, lakini pia kuna wiki ya Simba Day ambayo kwa msimu huu itazinduliwa kule Iringa, na semaji ameshazungumza ratiba nzima kabisa. Yapi ambayo atayazungumza hapa ndugu yangu Mpira Pesa, tunazungumza naye hapa Shabani kwa namna ambavyo ameweza kumsikia na yeye Ahmed Ally, lakini mengine mengi utaweza kuyasikia hapa hapa kupitia M15 TV. Karibu Shabani, uko vizuri?
Nashukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri, buheri wa afya kabisa. Naam.
Mambo yanakwenda?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu ila na kicheko toka jana.
Kicheko tena? Shabani. Kicheko cha nini?
Imenifurahisha misalaba ya kijani. Kwa hiyo mimi toka jana nacheka tu.
Unafurahi?
Hana sana, anacheka tu kwa sababu ile misalaba hatari. Sasa hivi ukienda church haupati tabu ya kubeba rozari, unachukua jezi ya kijani ile unavaa unaingia zako church na watu wanakuelewa fresh yani, bila shida.
Wewe hamna kitu ambacho akija kuvutia hata jezi moja hapo.
Hata kile ovyo. Wamechukua vitambaa vya kuunga unga, kitambaa cha Gongo la Mboto, cha Chalinze, Mkuranga, Kisemvule kuliko kwenye kiwanda kilichotengeneza, wametaka kama ile jezi nyeusi.
Wamevuruga.
Kuna vitambaa vyeusi vitatu. Kuna kaniki, kuna ile nyeusi yenyewe, alafu kuna nyeusi ya mpauko. Jezi moja yule unaona.
Yaani hujaelewa weusi au
Yani haieleweki. Angalia ile nyeusi ya umu. Nyeusi kabisa, nyeusi lili iko umu. Alafu hapa kuna ile nyeusi ya mpauko ya kaniki. Au sio? Hapo kwenye shingo tena kuna nyeusi mpauko nyingine kabalo kama vile wako Mafinga kwenye baridi tunapoenda kuzindua Simba wiki. Yaani ile jezi yao ukivaa hivi, ukivaa masiara hapa kama una hiki kikubwa au pumui vizuri. Wanaweza kaua watu.
ukafa.
Wanaua watu. Yaani ile jezi toka
Hapo umegundua jezi kuna weusi ngapi pale yani baada ya kuhesabu?
weusi tatu. Kuna weusi yenyewe kabisa nyeusi lili.
Wa hapa kwenye mbavu
Nyeusi kabisa, yani kama nyeusi, unajua nyeusi ile kabisa imepita kama ufito pembeni.
kama hiyo kamera tuseme.
Kama hiyo kamera pembeni yani imepita ufito mweusi. Hapa kuna ile nyeusi ya nini wenyewe mnaita kina mama, ile nyeusi hapa kifuani, nyeusi kama ya mpauko ile.
Hapo hapa kati hapa.
Alafu kola kuna nyeusi ya kaniki. Kaniki tunalijua lile la mashetani lile. Na ndo ameweka kwenye kola ile. Sasa subiri ufue mifuo yako mitatu. Hapo piga hapo kitakachotokea utaona. Wale hawana shughuli bwana. Mimi niseme tu hawana shughuli.
Tukija kwenye njano.
Njano ile na ndo ile ile tu ya watengeza mwaka jana. Sema pale wameenda kuongeza ushamba tu kwamba si walisepa. Sasa si walisepa nani? Mimi hata sijajua.
Nyinyi ndio mlisepa.
Kwani mechi za ligi kila timu inabidi ucheze nazo mechi ngapi?
15.
Si mechi mbili kila timu. Si mechi mbili. Mechi ya kwanza tulicheza. Mechi ambayo tuliosema maka ile nayo ya ligi. Sasa tuliosema mechi gani? Mimi labda tufafanulie.
Ile tarehe ambayo hamkwenda.
Wangeandika mule ndani kwamba tulisepa mechi ya ligi au mechi ya FA au mechi ya Bonanza. Lakini wamesema tu tumesema mechi gani? Sababu mimi ninavyojua mechi ya ligi, mechi ya kwanza tumecheza, ya pili tarehe 25 ya ligi. Au ligi wale nyuma mwiko tumecheza nao mechi tatu. Ndio maana waliambiwa ni akili wawili.
Kwa hiyo pale kwenye jezi wangeelezea.
Wangetoa maelezo kwa sababu ile si ya mipasho, hii si jezi maalum ya mipasho.
Sasa yangetosha Shabani pale.
Wao wamesema ile jezi special ya njano kwa sababu ya mipasho na comedian. Kwa hiyo wangetuandikia tarehe hii sisi tulisepa, wanavyosema walisepa. Tarehe ya pili wao walisepa. Tarehe ya tatu na ndio mechi imechezwa. Sasa mbona mipasho hawajaikamilisha?
Ili maelezo yakamiliki.
Wangeandika tu. Kwa sababu ile jezi ni special kwa mipasho. Kijola maalum cha mipasho. Wangejaza na watu wangevaa vile vile kwa sababu wenyewe si nyuma mwiko. Kwa hiyo wangejaza ile. Hii tarehe 8 walisepa, tarehe 15 walisepa wao waloandika. Tarehe 25 ndio mechi ilichezwa. Tena kama alisema sisi siku hiyo tulicheza na mechi ilikuwa rasmi. Kusepa ni maana yake hivi, mechi ilikuwa rasmi. Watu wameenda kucheza wamesepa, lakini wale mambumbumbu wameenda wenyewe peke yao. Na wenye mpira walisema ile mechi haipo. Sasa kasepa nani? Na ndio maana nauliza, kwani kwenye ligi kila timu inacheza nazo mechi mbili, nyumbani na ugenini. Mechi ya pili tumecheza tarehe 25, tuliosepa ni mechi ipi? Kwa sababu nafasi ipo, wakarudie tena kiwanda kiko Kisemvule, waandike walisepa mechi hii.
Warudie.
Si kiwanda kiko Kisemvule, jezi yao walipotengeneza Kisemvule.
Kwa hiyo waende kuandika kwamba walisepa mechi hii. Lakini kama sema walisepa, walisepa nini sasa? Kwa sababu mechi za ligi mimi ninavyojua mechi mnacheza mbili, ndio maana waliambiwa wenye akili timamu wawili.
Ambaye ni nani na nani?
Mzee Haji Sande na Alhaji Alhabibi, rais mstaafu Mrisho Jakaya Kikwete. Wengine wote zero play. Ndio maana hata ikiandikwa mipasho watu sumola salaba lile. Haya,
Hiyo ya tatu sasa.
sasa hiyo ya tatu na ndo salaba lile.
Salaba lipo wapi tena?
Haleluya, ame, ame, haleluya, ame. Salaba hilo.
Shabani. Sasa pale unafikiri SportPesa angekaaje asingeweka vile?
Ndio kwa sababu huyo mtu aloplani wenye akili wawili angemfuata mzee Haji au mzee Jakaya rais mstaafu, angemwambia kwamba hii salaba ili. Siku hizi ukitaka kwenda church kama una msalaba unanunua jezi yao unavaa unatulia na watu wanakutambua vizuri tu, yani bila wasiwasi. Haleluya, ame, ame. Salaba hiyo
Pale kidogo kwa mbali unaweza ukasema jezi ipi ambayo at least yani wamejitahidi, yani amejitahidi mdhamini wao.
zote zilo tu.
Zero. Kwa hiyo tutegemee Jumatano sasa.
Ndio maana wanatangatanga kwa sababu kuna jambo la Kiafrika linakuja tarehe 27.
Nasemaje kasema?
Baada ya kuona jezi yao imekuwa zero, wakaona watengeneze propaganda za kutengeneza zile jezi, si wamezitoa wapi, wakaziweka zionekane zetu, ili watu, kwa sababu watu wao walikuwa wanatukana, ili kuziba story wakaenda kuweka zile. Lakini mimi niwaambie wasiwe na pressure. Kama mtu alivyojitambulisha akatoka jina lake akajiita Eliza, basi na hii jezi tarehe 27 atakuja kuiona. Si kuna mtu kajiita Eliza, mamake mdogo Jonathan Sowah.
Tena
Alimuhusia Jonathan Sowah, we huyo mtoto wetu huyo, tunasema mtoto wetu huyo anaruka vichwa huyo, akija huko msipompa hela yake huyo sawa sawa, huyo anaruka vichwa huyo. Usia wa mama mdogo Sowah yuko wapi tena?
Simba Sports mpaka amejipa jina jingine anajiita
Anafurahia sana maisha. Amejipa Black Lion, Simba mweusi. Watu hatujui kama kuna simba mweusi.
hatari.
Kuna simba jekundu, alafu kuna simba ile rangi kama ya gold gold. Yeye kajipa Black Lion, yani simba bado alionekane. Hilo simba linatisha hilo. Sasa mama yeye Black Lion kajipa mwenyewe hilo jina, na sisi tumebariki hilo jina.
Hakutegemea hilo jina. Tunatiza moja kwa moja. Linamfaa.
Mamake mdogo anahangaika sasa hivi, oh, jezi yao mbovu, jezi yao mbovu. Si tuwaambie tu, jezi yetu itakapotoka tarehe 27 kila mtu atajua kwamba Afrika imetoa jezi, sio Tanzania.
Shabani, bila shaka zile jezi nao umeziona, zile tatu zote, nyekundu, blue na nyeupe ambazo zinatembea mitandaoni. Ahmed tumemuuliza leo akasema kama ni zetu kweli hizo basi tumpongeze Jayrutty, ametoa jezi kali sana. Sema tu aliyepiga picha amepiga picha na simu sijui aina gani, sijui Tecno, sijui kitu gani. Unakubaliana na hilo au hauamini kama kweli zile jezi ni za kwetu?
Semaji hilo linajua maana ya mikataba ya watu, linajua kuzungumza maana ya mikataba ya watu. Alilopoki ovyo ovyo kama vile umekula ugali na ugali wa muogo na kisamvu suti. Ushakula kwa chakula? Ugali wa muogo na kisamvu full suit. Ndo lazima akili yako igande kama vile. Kwa hiyo wale, kwa sababu klabu yao ina wahuni, Ahmed mtu mmoja anajielewa sana. Na ndio maana akazungumza alivyozungumza. Ila wana Simba watulie, wasubiri hiyo tarehe ikifika, wataona tarehe 27 jezi ni ile sio ile. Ila mimi nawaambia wana Simba wakae tayari kuja kuangalia tsunami ya jezi ya Simba. Jezi moja hatari, matata mno. Na propaganda ile imetengenezwa kwa sababu jezi yao haina mvuto.
Ndio wametengeneza propaganda.
Sawa, wewe jezi anavaa mzee wa yo Alikiba, unafikiri jezi ya Masiala hii? King Kiba atakuwepo hapo Super Doll Masaki. King Kiba wakati jezi inazinduliwa. Eti yo mnaleta starehe kuzindua jezi. Huo uwezo. Super Doll Masaki kukodi peke yake.
Kwa starehe tena.
Kukodi peke yake hela pale ule ukumbi. Kumleta star wa mpira Afrika hela. Kuingia mle ndani na hela. Wewe si tunazindua Jangwani kwenye matope. Jana wamezindua Jangwani katika matope pale.
Hamna kiingilio pale.
Bure mavumbi matupu. Si uko kwenye mavumbi tushazindua tayari, tushatoka. Tushakuzindua Mikumi, kila mtu kaona, mpaka mkulima wa Morogoro kaona. Sasa hivi zamu ya Madoni. Unatoa 2.5, 250,000, unaenda kuangalia uzi wa ubaya ubwela. Jezi walioitoa jana ile si ndio wameipiga picha, si ndio jezi yetu? Wasubiri hiyo tarehe 25. Ndio maana wametoa jezi yao ghafla ki Nigeria. Jezi inatoka watu wanapanga, hata vilabu Ulaya wanasema jezi yetu inatoka kipindi fulani. Wao wamekurupuka tu. Kesho kutwa tunatoa jezi.
Wametoa, wameenda kutuwai.
Wanawawai.
Wametuwai kwa sababu wanajua jezi yao itakuwa haina mandhari, ndio maana wametuwai. Sasa msalaba ule unaupeleka wapi?
Shabani, lakini ujanja si ni kuwahi?
Nani?
Ujanja si ni kuwahi?
Kwa sababu una watu mpaka sasa hivi Jerudi kashauza container 10 watu jezi hawajaiona. Jana nimekuwepo pale Sunderland Only One kwa mzee wangu Sanda, nilienda kununua pale kwa sababu kulikuwa kuna kijana wangu mmoja alikuwa anataka jezi zao hawa jamaa. Na mimi najua wale ndugu zetu, ngoja na mimi nikaone. Nikaenda kuchukua. Nimechukua zote tatu. Sawa eh? Nimekuja nazo.
Shika kabisa matini.
Yaani nimezishika. Nyinyi mnaona kwenye simu? Mimi nimekuja nazo mpaka Mpira Pesa na video nazo. Zote zero. Hakuna kitu.
Bora msimu gani ambao walijitahidi at least?
Afadhali kipindi kile alivyokuwa yule nani yule? Hamna, kuna yule mchezaji wao nani anaitwa Tuisila Kisinda. Ina kama mstari mmoja pale kidogo afadhali.
Sasa si inapishana nini na hii sasa?
Sasa ile unajua ilikuwa na mstari tu hapa. Alafu kutoka juu mpaka chini. Haijakatwa msalaba haleluya. Amen. Hawajakata. Ilikuwa moja kwa moja. Sasa hii safari hii wameweka haleluya amen. Amen. Ukivaa chachi unapishwa tu mlangoni, hakuzuii. Hata mlinzi anakupisha tu. Haleluya amen. Hapo jezi yenyewe analiwa sio jezi yao mmeiona mama.
Shabani wanakusikiliza wenye dini yao.
Na ndo nawaambia na habari ndo hiyo. Ile haleluya amen. Hamna shughuli. Alafu tuwaambie maneno hayajakamilika. Mechi ile imeahirishwa mara tatu. Imeahirishwa mara mbili, mara ya mwisho ndio imechezwa. Waandike mpaka bango, viongozi wetu walienda Ikulu Chamwino, viongozi wetu walipewa maagizo, waandike mabango yote, si bado nafasi ipo. Waandike ile si ndio ya matangazo, waandike michambo, waone shughuli yetu tarehe 27. Sisi hatuko kwenye michambo.
Hamtaki na vichambo.
Hatuna mchambo hata huo, si shughuli yetu ndani ya pitch. Ndio maana mpaka leo namba 5 katika ubora Simba 5.
Hiyo ndio mtakachojivunia.
Sio tumepata kwa sababu ya mpira. Hatujapata kwa maneno. Tungekuwa tuna maneno tusingekuwa namba 5. Si namba 5. Afrika namba 1 katika CECAFA. Namba 1 Afrika namba 5 wana Simba vimbeni.
Shabani, tumalize na swala la uzinduzi la wiki ya Simba Day ambapo kwa msimu huu mmezungumza kama mtafanyia kule Mafinga mkoani Iringa. Unalizungumziaje hilo kwa upande wako, kwa sababu bila shaka ratiba umeshaipata? Nasemaje leo amezungumza kuanzia tarehe 1, kuanzia tarehe 31 ndio uzinduzi husika, lakini tarehe 30 ndio mtaanza safari, lakini pia ratiba ya jumla moja kwa moja kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10 kuelekea kwenye kilele husika, mambo gani ambayo mtakayoyafanya? Wewe kama shabiki unazungumziaje kuelekea kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba Day?
Kwanza niwapongeze viongozi wangu chini ya kitengo cha habari kinaongozwa na Ahmed Bin Ali, lakini na ndugu yangu Chiko pale The Big. Nimesikia kuna mechi yao pale.
Ya vibonge. Mimi nitakuwepo.
Nadhani hata na kamera wako nadhani siku ile lazima na yeye atavaa jezi.
Muhimu.
Cameraman maana na yeye Big Fabian Big.
Yupo.
Kwa hiyo nadhani siku hiyo Chiko nadhani anaweza akawa kocha. Ni wapongeze kwa kutengeneza ubunifu kama huo, lakini ni wapongeza kwa kuwajali na watu wengine, kwa sababu Simba Week ni wiki ya wanasimba wote duniani. Tumezindua Dar es Salaam, tumezindua mkoa wa Pwani, tumezindua Morogoro, sasa tumeelekea Iringa. Baada ya hapo tutaelekea Amerika.
Amerika.
Nchi yoyote Marekani au Uingereza tutaenda kuzindua.
Lakini tumeambiwa ni mikioni tu, mbona mnaenda tena kimataifa?
Tunaenda taratibu kwa sababu tumeanza ndani. Sisi namba 5. Kwa hiyo tumeanza nyumbani Dar es Salaam, tumekuja mkoa wa Pwani, tumeenda Chalinze. Tumetoka Chalinze then tumeenda Morogoro. Morogoro tumetoka sasa hivi tunaenda Iringa. Tukitoka Iringa tunaenda tukabadilisha mfumo, tukaenda kati ya Europe, tukaenda kuzindua Simba Day, kwa sababu Simba ni wa kimataifa na tunajua mambo yetu yalivyo. Kwa hiyo niwapongeze viongozi wangu kwa hilo. Niwaambie ndugu zangu wa Njombe, Makambako, Iringa, Iringa mjini, Mbeya, Sumbawanga, wale wa hapa Mikumi, Morogoro, wote tukutane wakati msafara unapita chini ya semaji la dunia Ahmed bin Ali, tunaenda kuelekea pale mjini Mafinga, Iringa. Basi na wao waunge mkono, twende tukafanye lote lile jambo. Safari hii kutakuwa na mabonanza mengi pale, najua Simba hawana dogo. Nimeona Betway wamesema kutakuwa kuna mambo mengi ndani ya mdhamini wetu mpya Betway. Kuna vitu pale ataenda kuvizungumzia, na niwapongeze Betway. Wameingia kwenye klabu ambayo ni sahihi kama wenyewe walivyosema. Kwa hiyo hiyo week ya Simba League Simba Wiki ambayo itazinduliwa pale Mafinga itakuwa na bashasha zisizokuwa na mfano. Alafu la pili, tunafurahi zaidi kwa sababu pale ndo tutawagundua wale wagonjwa afya zao mgogoro, maana pale kuna baridi ile baridi nyepesi ile.
Mmepanga kutupoteza sasa, eh?
Na tunatembea na singlet. Tunatembea na singlet za Jairut.
Tusiokuwa na afya ambao tunatamani kwenda Mafinga.
Jairut ametoa mpaka singlet wewe. Unapiga singlet yako Jairut? Au hali kishakuwa mbaya unachukua jacket la Jairut. Kwa hiyo na uhakika kabisa hiyo Jairut atafanya balaa kubwa pale Mafinga. Lakini wana Simba niwaambie, wakati tunakutana Mafinga tarehe 27, Afrika ishasimama kwenye jezi bora sana klabu ya Simba. Nunua jezi yako tukukute umevaa jezi yako pale Mafinga au uko barabarani. Kuanzia msafara utakapoanzia mpaka tunafika Mafinga, tuone hiyo jezi iliyovaliwa ya Simba Sports Club ambayo kuna watu wametengeneza propaganda baada ya misalaba watu kuona haifai. Haleluya, amen. Ukitaka kwenda kanisani usipate tabu, chukua jezi ya Yanga, ingia nayo, unapishwa pale na pasta. Unaenda kuingia nayo ndani kanisani. Nashukuru sana.